Unamfahamu rafiki yako, unamuonaga anafanya nini pale? Okay, ndio unaenda kufanya nini? Eti. Okay, ndio hapo unaenda kufanya nini kwa rafiki yako?
Huyu ni ndugu yangu, nimepigiwa simu mimi nilikuwa dukani bana, ndugu yako ana matatizo. Wewe unajua damu ni nzito kuliko maji. Nikaenda hapo pale. Ndo nikajikuta na mimi ndo nawekwa hatiani.
Wewe unavyomfahamu jamaa anafanyaga vitu gani? Ama mahindi anapakiki tangu mwaka gani? Ameanza kupaki lini? Nyosha maelezo ili usiseme tatizo. Ameanza kupaki lini hizi mbegu? Mbegu fake.
Kwamba kwanza mimi sijui brother.
Anafanyaga kazi gani ambayo unaijua si rafiki yako?
Sijui brother. Mimi najua nauza pembejeo dukani.
Anza pembejeo dukani.
Eh.
Nachoweza kusema mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa, kwanza hii kazi mimi sijala hata shilingi 10 Mungu mmoja kwenye hii kazi, na hapa hata mamangu afe sasa hivi. Na hata hivyo, yaani lengo langu sio kwamba lilikuwa ni baya mkuu kwenye hii swala zima, lakini nachoomba serikali kwa ujumla au na hata wewe pia mkuu kwa ujumla, niangalieni jicho la pili. Najua nimekosea, mimi ni binadamu, binadamu hukosea, na sio kwamba ni tabia yangu mimi hii, sio tabia yangu mkuu. Najua na hata Mwenyezi Mungu pia kama ndio imetokea la hivi, ameamua kunionyesha mkuu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mkuu, wewe ni kijana mwenzangu, najua nimekosea, lakini najua nina familia kubwa sana hapa nyumba. Nina watu wengi ambao pia nawasaidia wasiojiweza.